Mapigano makali kati ya wapiganaji wa waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda na jeshi la serikali ya DRC na washirika mwake yanaendelea katika maeneo kadhaa viungani mwa mji mkuu wa Goma. Roncliffe Odit na maelezo zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameelezea kuhuzunishwa kwake na mapigano mapya yaliyozuka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa serikali. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mzozo huo wa mashariki mwa Kongo tayari umesababisha zaidi ya watu 400,000 kukimbia makwao. Zaidi ya raia 200 wameuawa na waasi wa M23 katika baadhi ya vijiji vya Buzi na sehemu ya Mbinga Nord huko Kalehe katika jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni kulingana na taarifa ya vyombo vya habari vya eneo hilo. Wito huo wa Umoja wa Mataifa umetolewa kufuatia ripoti kuwa wapiganaji hao wa M23 wameuteka mji wa Sake viungani mwa mji mkuu wa Kivu ya Kaskazini, Goma, hiyo jana. Ripoti zinasema kuwa mamia ya watu wameuawa kwenye mapigano hayo na kuwa kuna ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu na mauaji ya watu ambayo yamerekodiwa tangu kutwaliwa kwa maeneo ya Lumbishi, Shanje, Biseke, Numbi, Murambi, Chambombo, Chebumba na sehemu ya Mbinga Nord na huko Kalehe katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Kongo. Zaidi ya watu 200,000 wanaripotiwa kukimbia makazi yao na sasa wanaishi katika kambi za muda mjini Goma ambako hali ya maisha ni mbaya sana kutokana na ukosefu wa huduma za kimsingi. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema kuwa mabaki ya miili ya watu yamesalia kuachwa ardhini na kwenye ziwa Kivu upande wa Minova. Wakati hayo yakijiri, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema kuwa wafanyikazi wake wamelazimika kutafuta hifadhi katika maeneo salama baada ya waasi hao wa M23 kuuteka mji wa Minova kusini mwa Kivu. Afisa mkuu wa MSF huko Kongo, Emmanuel Lampar, ameiambia BBC kuwa wagonjwa waliokuwa katika hospitali kuu mjini Minova walitoroka na kutafuta hifadhi katika maeneo mengine salama. Amesema hali kwa sasa katika maeneo ya Kivu ya kusini na kaskazini ni mbaya sana, hususan wakati kuna ripoti kuwa waasi hao wa M23 sasa wanaelekea katika mji mkuu wa Goma.
Taarifa yake Ron Clifford. Tukiwa bado tumesalia huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amekatiza ziara yake nchini Uswizi ambako alikuwa akihudhuria kongamano la uchumi duniani mjini Davos na kurudi nyumbani ili kushughulikia mzozo unaokumba mashariki mwa nchi hiyo. Rais Tshisekedi leo ameitisha kikao cha dharura cha Baraza Kuu la Ulinzi na Baraza la Mawaziri mjini Kinshasa ili kujadili kuongezeka kwa vita na kusambaratika kwa hali ya usalama mashariki mwa nchi hiyo. Sasa ili kujua mengi zaidi, awali nimezungumza na mwandishi wetu Mbelechi Msoshi ambaye yuko mjini Kinshasa anayefuatilia mkutano wa dharura ulioitishwa na Rais Tshisekedi.
Hivi tumezungumza bado hujakamilika. Rais amekaa kikao na viongozi serikalini, kuna viongozi wa jeshi, waziri wa mambo ya ndani, taasisi za usalama nchini, wote wako katika kikao na wameangazia hasa hali ya usalama mashariki mwa Kongo, vipi kuzuia kusonga mbele kwa waasi wa M23.
Nini hasa kimeangaziwa kwenye mkutano huo wa baraza la usalama?
Wameangazia zaidi hali ya usalama huko mashariki mwa DRC. Unajua kwamba waasi wa M23 wamekuwa kabisa kwenye mlango wa mji mkuu wa Goma, na hiyo imeleta wasiwasi, hofu miongoni mwa viongozi serikalini kuona waasi kusonga mbele wakati wanapambana na jeshi la taifa, na ndo maana ya mkutano huu ambao umeitishwa hapa Kinshasa. Nakumbuka kwamba rais hakukuwa mchini na alisitisha ziara yake ambapo alikuwa huku India, na alirudia haraka jana usiku ili afuatilie mwenyewe hali ya usalama, hali ya kivita vipi inapoendelea huku mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Mbelechi, je, Rais Tshisekedi ametoa tamko lolote kuhusiana na mapigano yanayoendelea mashariki mwa DRC?
Tangu alirudi jana bado hajafanya tamko lolote, lakini kumbuka kila wakati rais amesema ya kwamba hawezi kaa mezani ya mazungumzo na waasi wa M23 ambao amewachukua kama wagaidi na hawezi zungumza nao. Kuzungumza nao ni haiko kitu halali kwa sasa, na amesema ya kwamba njia ambayo amebaki nao ni njia ya kidiplomasia na njia ya kivita. Ye kukaa mezani na waasi wa M23 jinsi wameomba na jinsi rais wa Rwanda ameomba, Tshisekedi amepinga kabisa, na tumesubiri labda baada ya kikao hiki ambacho amefanya na mawaziri na idara za usalama anaweza kufanya tamko lolote, lakini bado hajafanya tamko mpya. Labda tusubiri mkutano huu umalizike.
Na hali kwa sasa ipoje hasa katika mashariki mwa Jamhuri ya Kongo wakati huu tunapozungumza?
Kuna taarifa mbalimbali, kuna nchi mbalimbali zimetoa angalisho kwa raia wao ambapo wamepatikana Goma. Wamekataza maraia wao kutoka Kinshasa kwenda Goma kulingana na hali ya usalama, na maelfu ya raia wameendelea kukimbia sehemu ambazo zimedhibitiwa na waasi wa M23 na kuingia katika mji mkuu wa Goma, ambapo kwanza taarifa ni kwamba wamekuwa wengi sana, wanahitaji misaada, fazi ya kukaa, na wamekuwa katika hofu kabisa kuona waasi kuwa karibu na mji wa Goma. Lakini jeshi la taifa limesema ya kwamba wataendelea kupambana na kuzuia waasi wa M23 kufika mji wa Goma. Nakumbuka ya kwamba kwa sasa wanapigania Sake. Kulingana na taarifa ya jeshi ni kwamba jeshi la taifa limedhibiti nusu ya Sake na waasi wa M23 pia wamedhibiti nusu, na hapo ndo mapambano yamekuwa makali zaidi.
Tusikilize Waziri Julien Paluku ambaye ni gavana wa zamani wa jimbo la Kivu Kaskazini, ameelezea kuhusu mapigano yanayoendelea na kutoa wito kwa raia kuwa watulivu.
Tuko tunafuatilia sana vita vile vinavyoendelea katika province yote ya Nord Kivu, na hapa sasa hivi mapambano makali yalikuwa Ngungu, yakafika Bweremana, Minova na Shasha, na kwa sasa mapambano yako kando kando ya muji wa Sake na wasiwasi imekuwa mwingi katika muji wa Goma. Mwito ambao naofanya kwa sasa ni kuwaambia wakaaji wa muji wa Goma ya kwamba mambo kama haya tumeyaona. Kwa sasa tunawaomba tusiwe na panic. Tunaomba wakaaji wote wa muji wa Goma na kando kando waweze kusapoti jeshi letu, kwa sababu wakati kama huu ni kila mtu, kama una maji, kama una biskuit, kama una sardine, vile tulivyokuwa tukifanya pale zamani, ni wakati sasa wa kusanya kila mtu mchango wake, ili tuhakikishe ya kwamba sisi sote tuko nyuma ya jeshi letu. Kwa hiyo naomba watu wasibabaike, wasilielie, kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haiwezi ikalialia. Sisi sote tuwe nyuma ya jeshi letu na kusikuwe na mtu ambaye ataweza kutugabula sisi raia na jeshi, kwa sababu ni huo muungano wa sisi raia na jeshi ndiyo utatusaidia kuweza kupata mafanikio katika vita hii.
Mbelechi, kuna ripoti kuwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini amejeruhiwa kwenye mapigano yanayoendelea. Je, taarifa hizi zimethibitishwa na je, jenerali huyo yuko wapi kwa sasa?
Ni taarifa ambayo imesambazwa katika mitandao ya kijamii na waasi wa M23 ndo walianza kuanza kuthibitisha kwamba Jenerali Chirimwami amefariki, gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini, na alijeruhiwa kwenye uwanja wa mapambano karibu tu na Goma, na imesemekana ya kwamba kulikuwa mabaki ya bomu ambayo ilimuumiza, lakini kuna taarifa zingine zinasema ya kwamba wakati alikuwa anarudi walifyatua msafara wake risasi na mlinzi wake alifariki. Na kutokana na duru toka huku jeshini, jenerali alifikishwa Kinshasa usiku wa jana na amepewa matibabu katika hospitali moja hapa Kinshasa, lakini bado serikali au jeshi halijathibitisha kufariki kwa mwanajeshi huyu.
Msikilizaji, habari za hivi punde zinasema kuwa gavana wa kijeshi wa mkoa wa Kivu Kaskazini amefariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa vita kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 jana jioni. Jenerali Peter Chirimwami anaripotiwa kupigwa risasi mjini Sake viungani mwa mji mkuu wa Goma. Ripoti zinasema kuwa mapigano makali yanaendelea katika eneo hilo huku waasi hao wakielekea mji wa Goma kwa nia ya kuiteka kutoka kwa wanajeshi wa serikali.